Asante sana. Shindano letu la fainali litakwenda kuanza kwa watu 10 ambao wametangazwa leo, na tutaenda kuanza na Kikwese Comedy ndo ambaye ataanza, alafu atafata Nelson Paradiso, Bahati Musa atakuwa watatu, Novatus Joseph atakuwa wanne, Dawson Christopher atakuwa watano, alafu wa sita atakuwa Godfrey Mlokozi, Magufuli wa Kagera atakuwa wanane, wa saba, wa nane atakuwa Phil Black, wa tisa atakuwa Dida Group na wa 10 atakuwa Msuka Vipara. So list yetu imekaa hivyo. DJ on stage right now, niletee Kikwese Comedy. Kikwese anaitwa Kikwese.
Jamani, mambo vipi? Naomba upunge mkono namna hii. Pungeni mikono basi, maana naweza nikawatwanga hapa mkaanza kusema wanajeshi ni wakorofi. Ha? Nikishuka nikawatwanga mnasema wanajeshi ni wakorofi. E Bwana, niwaambie kitu. Sitarudia tena kumwahidi mtoto wa mtu hela ya kusuka. Nimekoma, nimenyosha mikono. Sitorudia tena kumwahidi mtoto wa mtu hela ya kusuka. Leo ndo nimegundua kwamba kuna namba ngeni nyingi mno. Ya leo nimeiona hadi namba inayoanza 079. Namba ambayo nilikuwa sijawahi kuiona kabisa. E Bwana, kuna wanaume tunakuwa tunaharamika mara kipindi kile wazee wetu kazi zao zilikuwa zinalipa vizuri, wametafuta na hawajapata. Angalia kipindi hiki ambacho wewe umetafuta, unatafuta noti haujapata, wakati yeye alikuwa anatafuta shumuni yenye tundu katikati akupata. Wewe unatafuta shilingi umeshindwa, unamroho mje mzee wako. Jamani, mimi nilifukuzwa kazi, ndio maana unaona niko hivi. Mimi nikivaa nguo zangu mwenyewe siwezi kupendeza. Yaani nikivaa nguo za kuwazima kwa mtu kiujumla siwezi kupendeza mpaka nivae za kwangu, ndio maana naonekana hivi. Nimefukuzwa kazi kwa bosi wangu kisa nimemwambia mke wake ni mzuri. Asante sana.
Haya, makofi kwake majaji.
Kikwese Comedy, kwanza hongera sana kwa kufika katika hatua hii hapa.
Naam, naam. Shukrani sana.
Sio mchezo eh?
Asante sana.
Umepambana. Kwa hiyo mpaka hapo ulipofikia wewe ni mshindi. Sawa.
Asante sana.
Nikutakia kila la heri.
Asante sana.
Haya, makofi mengi. DJ mlete Nelson Paradiso. Anaitwa Nelson Paradiso, ladies and gentlemen. Ni mshiriki wa fainali ya Sheka Elino Lizoke 2025.
Yes. Yes. Nimefuatilia katika maisha, wanaume wengi tuna ugonjwa wa kusalitiwa na imetusumbua sana mpaka hatujapata tiba. Inaleta shida hasa hapa kwa mkoa wa Kagera, Bukoba. Unakuwa una ex wako, sasa mnaachana kwa sababu ya utafutaji wa kimaisha, anaelekea Dar es Salaam, anamaliza mwaka moja, akija ukakutana naye unamchali, huyu si ni Agripina wa kwa Mafrazia huyu? Huyu si ndo yeye? Unashoboka taratibu, hagi babo bayo, unaitwa nani? Tinkumanyile bintu bingi bya nyebile bya Bukoba. Eh? Bojo kaziroti uli umo Mafrazia nyakutura bojo kaisiki nyakutura tukashomamu. Nimesoma na wengi lakini tinkwekomize. Tinkwekomize yani. Yani inafika hatua wakati mwingine labda kabla hajaenda Dar es Salaam alikuwa na uwezo wa kufunga kitenge kwa tamaduni za Bukoba mkoani Kagera. Iko hivi. Kidogo kitenge ni kidogo kutokana na nilivyo na umbo zuri sana. Sasa kitenge alikuwa anafunga vizuri kwa kuzingatia tamaduni zetu. Sasa alipotoka mkoani sasa unakutana naye. Ngoja uone kituko sasa. Anafungia upande tintulayo tinkumanyile. Yani anabadilisha mpaka na majina ya kata. Kwa mfano kama hapa Bukoba Kagera kuna kata moja inaitwa Buenda Ngabo na kuna sehemu moja inaitwa Kanyokazo. Anakuambia hapa anakwenda kupitia kwa shangazi yangu Katako kazenyewe. Alafu baada ya hapo ninakwenda Buvunjangabo. Tunakwenda kwenye msiba wa Tafu Lugensa afile tinku manyanchulenta. Hivyo nitakutafuta.
Haya.
Asante sana.
Bana, makofi mengi sana. Njoo tusikie majaji wanasemaje brother. Haya, majaji mnasemaje?
Nelson Paradiso.
Naam, naam.
Kwanza wewe una kipaji. Una kipaji, sawa. Muonekano wako tu ni comedy, una kipaji.
Asante sana. Nakushukuru sana.
Hongera sana kwa kufikia hatua hiyo, hongera sana kwa kufanya vizuri mpaka sasa hivi. Na nafikiri tu bado na safari ndefu ya kuendelea.
Asante sana.
Hongera sana.
Haya, asante DJ.
Nashukuru Furugenzi ananitunza Furugenzi kumrazi. Furugenzi.
Haya, DJ mtoe Nelson.
Furugenzi afuire tinku manyanchulenta.
Nelson, asante sana. Huyu ndo mshiriki ambaye amechukua maokoto mengi sana leo. Haya, anapata Bahati Musa.
Haka kadem kazuri joka kofero kisham kinyam kitamtam shuka na ngeo sezi mendaka kapedo dem nikafupi kanapenda magendo ngoma nikaliuliza makuru gangang imebaki shangwe kelele na nderemo.
Anaitwa Bahati Musa, ni mshiriki wa Sheka Elino Lizoke. Karibu.
Watu people, nyie yote ni wanachadema, yaani nyie sasa bwana, msione mi kuvaa huu mkanda mkajua naficha njaa. Mimi ni mtoto wa John Cena, nimeona leo ushindi na ubeba, nikaamua nije na mkanda wangu mwenyewe. Munivishe msinivishe, nimekuja na mkanda mwenyewe. Taki gharama zenu majaji. Ya nataka mje mnibebe mkanda niondoke nao. Sasa basi, kabla sijabeba mkanda nilichagua pa kuolewa, nikanga niolewe wapi mimi? Kwetu Rwanda tunafuga ng'ombe, Wamasai wanafuga ng'ombe. Nikaangalia Bukoba hamna kitu. Tina gaurura mwani. Ekyo nabone nkabona ngeo mba Masai olomwikubulwa isuku kuja ulete mali na ijage komirego n'amashuka eryokwara n'eryokunyamira. Au nagambo mkiingereza sasa, anapokuja kuoa anakuja na mashuka. Asante mama, asante. Basi anavyokuja na mashuka unajiuliza, yaja na mashuka tunalala wapi? Boli nzileo iwe na iwe nonyitire mudi. Basi mbwenu tajaji iwe tajaji owanyukizibo kwo twapata yakabanja no Masai wanga atireka ba Masai bararo muti omuti kyo kikisi. Ngia ubaza mama nti mboye mama anagya katebo mbaza nti koi atilia nti mama okoyo kulya niko imira na tate biyoro nangambire koi ni maanisha aba Masai mbatera konzi iwe kanagamba koi otilia nalya tinalya mugushu namira tinamira muliro mbwenu nyirukire abamawe muranzara muranzara jaja ali mwandebire timananda mulata kaziro iwe tajaji takimu banyakutura yani
Haya, anaitwa Bahati Musa, dakika zake pia zimemalizika.
asante.
Haya, majaji.
Amina.
Bahati Busa, mpaka hapo ulipofikia wewe ni mshindi.
Asante.
Kuwa mwanamke pekee kuingia katika top 10 ni jambo kubwa sana.
Chonga Mungu wangu.
Wanawake wote naomba tumpige makofi mwanamke mwenzenu. Hongera sana mama, na Mungu akubariki.
Amina.
Haya, DJ anamtoa Bahati Musa, mshiriki wa Sheka Elino Lizoke, unamleta anaitwa Novat Josephat.
Kasibante Stand Up Comedy Search 2025.
Haya, zamu ya Novat Josephat kwenye stage ya Sheka Elino Lizoke. Haya.
Asante. Mimi nimezaa watoto. Kuna mtoto wangu mmoja, yeye ana shida kutamka herufi. Ukimwambia sema dunia, anasema gunia. Unamwambia sema mama, anasema maba. Sasa siku moja nikamuuliza mwanangu, hii maba unatoa wapi? Wewe umeshajua maba, wewe mtoto mdogo. Akasema hapana, nimeunganisha mama na baba. Ndio maana akasema maba.
Sasa siku moja tumealika watu wasioona kwenye kikao rasmi, tukataka tujue tofauti ya huruma na huduma. Mimi nikamwambia mwenzangu, nitaagiza chakula chote, wewe uagize vyakula vyote. Sasa tulipoagiza vyakula, mwenzangu wakamletea nyama nyingi zimejaa kwenye tray, alafu mimi nikaletewa ndizi. Ajabu, mimi nakula ndizi nasikia harufu ya nyama, mwenzangu haoni, anakula nyama anasikia harufu ya ndizi. Sasa akaniambia mwenzangu, maskini ya Mungu we. Na mimi nikasema maskini ya mwanadamu. Kumbe wewe unakula nyama, mimi nakula ndizi. Basi tugawane majukumu, mimi nitakula ndizi, nitakula nyama, wewe ule ndizi. Sasa bwana, dunia hii ina mambo mengi. Siku moja tulikuwa tunataka kutapa. Sasa mimi sioni na mwenzangu haoni. Tukiwapapasa wanakimbia, tukiwaita wanatukwepa. Sasa nikasema hapana, mimi nijifanye na kohoa, wewe jifanye unafuliza. Kwa hiyo nataka kufanya mimi kafanya oh maskini hapo kubona bado alinkolora. Kumbe tunataka kujua sauti zao ili tujue mzuri ni nani. Unajua mtu asione hapo sikia mtu anaongea ndipo anasema ah, fulani ni mnene, fulani ni mwembamba. Unaona jaji wetu ni mrefu, umeshamuona? Alafu PDG ni mnene mnene, alafu ni mfupi. Alafu ukiangalia Shamira ni mrefu, alafu ukiangalia Jenny Rwomire ni mnene ila sio mrefu sana. Yaani kwa kweli kutuona ni ajabu. Wewe mtu unamtathmini hata umuoni. Yaani sasa bana, mimi watangazaji nawapenda. Kuna watangazaji akisikia anaongea bouncer, bouncer ni mrefu alafu ni mnene. Yaani maajabu haya. Wewe mtu hauoni, unajuaje watu hata waoni? Kumbe Mwenyezi Mungu ametuwekea password kwenye ubongo. Acha AI, akili nagawe, akili na iwe. Maana yake tunasemaje? Yaani sheheli ndio ligobeyo angali zoke. Leo mmenifanya nione na nitaacha fimbo, tatembea na fimbo nyeupe. Asante.
Haya, makofi mengi sana kwa Novatus Josephat, mshiriki wa Sheka Elino Lizoke Majaji.
Novatus Josephat, hongera sana kwanza kwa kufika katika hatua hii muhimu sana.
Asante, asante.
Wewe ni mshindi.
Asante.
Naomba Mwenyezi Mungu akujalie afya na uweze kumpa mpambanaji mzuri zaidi huko mbele.
Asante, asante, nashukuru jaji.
Haya, makofi sana kwa Novatus. Mshiriki mwingine ambaye anafuata kwenye stage muda huu hapa anaitwa Dawson Christopher. DJ, naomba lete Dawson Christopher. Haya, Dawson Christopher.
Asante. Nimerudi tena kwa mara nyingine. Leo mimi sio mwalimu. Mimi kwa sasa sio mwalimu. Content nyingine. Mapenzi. Ushawahi kupendwa wewe? Sasa mimi napenda kweli kweli. Ila changamoto ya sisi vijana ipo kwenye kutongoza. Ndio maana mara nyingi tunalia kwamba wazee aka masponsa wanakula madem zetu. Tatizo sio pesa, tekniki za kutongoza. Tumezoea mwanamke akitongozwa anaenjoy kutongozwa. Yaani kama wewe ni kijana unamtongoza binti, mfano mpo barabarani, ataanza kutembea kidogo kidogo, anaufuata mti mfupi wenye majani. Sasa akifika pale anaanza kuchuma jani moja moja, anapitisha mdomoni, anadondosha chini. Alafu na staili yao kidogo kamguu anakuwa amelegeza hivi, anasikiliza. Hata ukiwa mbali ukiwatizama unaona kabisa huyu mdada anatongozwa, ila wa sasa hivi ni tofauti. Ukimtongoza mwanamke wa sasa hivi anachukua simu, anakutega sikio, anaanza kusikia unavyobwabwaja maneno yako. Sasa yale mapozi ya kunyongonyea kwa wadada yamegeukia kwetu sisi vijana. Kijana wa sasa hivi kwenye kutongoza ndo analegea kabisa.
Kwanza analegeza sauti, pili analegeza mwili. Sasa hapo wazee ndo wametupiga.
Haya, asante. Anaitwa Dawson Christopher, brother and sister. Tusikie majaji wanatuambiaje brother.
Dawson Christopher, hujafika top 10 kwa bahati mbaya, si ndio hivyo? Kwa hiyo mimi nipende kukupongeza na nikutakie kila la heri.
Haya, asante sana Dawson DJ. Wakati Dawson anashuka, Geoffrey Mlokozi on stage. Geoffrey Mlokozi. Anaitwa Geoffrey Mlokozi.
Riko la basakasaka rebeteketenkerekere kasakasaka orwo birabani tushaka tuijashaka. Ise. Unajua siku hizi tunatakiwa vijana unabidi tuchangamke kidogo. Unajua mimi kwenye mahusiano kuna majina ambayo huwa sipendi bana. Sasa mi mke wangu niliyemuoa alisomea India kule Ulaya. Sasa kuna majina huwa anataka kuniita sana sana. Sasa yale majina huwa yananichanganya mimi, eh? Utasikia niko pale, eh? My love. Sasa najiuliza, vuvuzela nimelianzisha lini hili? Eh? Utakuwa hapo hujakaa sawa, eh? Unamsikia anakuambia my sweetie. Unasema wewe mbona ameniambia my sweetie leo? Kwa hiyo maana yake mimi naitwa Sweta. Mimi nakuwa Sweta na nabadilika ghafla. Utasikia hajakaa sawa? Anakuambia sasa, unajua wewe mimi na wewe tunapendana sana bana. Kama tunapendana sana tuishi milele. Namwambia hapana bana. Baby, unajua mimi shida za siku hizi zimenikera bwana, mimi nataka ununulie iPhone. Mwambia phone ninayo, ila mimi sina funza za phone kwa sababu nataka kununulia iPhone ya nini sana? Eh? Anakaa pengine tunaweza tukakaa kwenye maisha tunaishi katika yanastahili. Lakini pia kuna kitu nimejifunza. Hawa baba wetu wanatudanganya. Kuna kauli moja huwa wanaitumia kwenye chakula bana. Wanakuambia unabidi unatakiwa wao waanze, sisi tu wa mwisho kutangulia. Kwani mimi nikianza nina shida? Eh? Mimi nikitangulia nina shida? Yaani wao huwa wanatutanguliza kwanza, wao waanze chakula after sisi ndio tu wa mwisho. Asante.
Nipe namba nitawatumieni, ila tuongee ukweli, afande una
Haya, makofi mengi. Makofi mengi kwa Mlokozi, tusikie majaji wanasemaje.
Godfrey Mlokozi, kitendo cha kufika top 10,
Yeah.
Yes.
we ni mshindi.
Asante.
Kwa hiyo nikupongeze sana sana na nikutakie kila la heri.
Asante. Asante.
ili niweze kukupanga
Haya. Anaitwa Godfrey Mlokozi. On stage right now, brothers and sisters, anaitwa Magufuli wa Kagera.
Legeze kamba ili niweze kukupanga afande.
Anaitwa Magufuli wa Kagera kwenye stage right now.
Ndio maana mimi naimba afande.
Kama kawaida, sauti zaidi ya 300 naendelea na gongoni. Haya, naleta sauti ya Mzee Nyerere. Ikulu ni mahala patakatifu. Ikulu ni mahala patakatifu. Mimi sikuchaguliwa kwenda Ikulu kupageuza pango la walanguzi. Ikulu inawaita watu, inawahitaji watu soft soft, nadhifu nadhifu, kama wakina wa majaji hawa, majaji hawa. Ikulu inawahitaji washiriki wa Rio de Janeiro hawa, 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 vijana wadogo wadogo hawa. Sasa nilipokuwa nikisema hivyo kwenye mkutano wa Kijerumani, wakasema huyu mwalimu mbona ni mwana wazimu? Nikasema mimi sio mjinga mimi. Sasa kipindi nikimpiga nduli Amini akiwa ananibishia mtoto mdogo hapa Kyaka hapa, akasema mwalimu mchumba huyu. Nikasema ngoja nikuonyeshe uchumba wangu, mchumba anampiga mwanaume. Sasa haya, nawaletea sauti ya Tundu Lissu. Naileta sauti ya Tundu Lissu. Wangapi mnamtaka Tundu Lissu? Haya, naileta. Nasikia furaha kuingia ndani ya Bukoba. Natumia nafasi hii kwa ajili ya kuwashukuru mlioshiriki Rio de Janeiro. Mara ya kwanza naingia Bukoba nilikuta kipindi cha njaa.
Lakini sasa hivi nasikia kila wakina mama wakina baba wanajishughulikia vizuri vizuri na wanapata chakula kizuri. Namleta Kassim Majaliwa, nimlete nisimlete? Bukoba oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawashukuruni sana ndugu zangu Bukoba, ninyi ni watulivu. Rio de Janeiro ndani ya serikali inaeleweka, lakini Bimwasa amefikia pale makao makuu. Haya, huko tumetoka. Namleta Rufufu Mkandara. Wangapi mnamhitaji Rufufu Mkandara? Nimlete? Haya. Hapo mwaka 1978 alizaliwa mtu mmoja akiitwa Chifu Mganyizi. Wakati huo akiwa katika utafutaji mdogo mdogo wa biashara ndogo ndogo, akisafatiwa na watu mbalimbali, akiwa anahitaji.
Haya, huyu ni Magufuli wa Kagera, makofi kwake.
Kasibante Stand Up.
Majaji tusikie wanasemaje kwa Magufuli wa Kagera. Wakati huo Philip Black unajiandaa.
Magufuli wa Kagera,
Naam.
una uwezo wa kuigiza sauti za viongozi wa serikali tofauti tofauti.
Ya.
Pengine hiki kipaji ulichonacho kinaweza kukufikisha mbali.
Ndio.
Ongeza bidii zaidi.
Asante.
Asante.
Haya, makofi mengi sana kwa Magufuli wa Kagera. DJ, lete Philip Black.
Mashauzi mingi mi mwenzenu simpendaji, tumpige za kichina china, za kichina china, za kichina china, za kichina
Philip Black on stage right now. Mshiriki wa Sheka Elino Lizoke, Philip Black.
china, za kijeti.
Mbwenu gwayaka gwayaka ekishe kyachokero murumota omunyali nimbono tigwagutukire omu mboga ekikere nakyo kyamire njoka ekikwasi kyatungurugukire omu ngoga ija barebe mbwenu kire ky'omugore naye yasongobwa bagenyi bwatota. Aha. Bwana, nje ya majigambo ipapu na bodaboda yangu bwana, mimi ni mkulima mzuri sana. Sasa kwenye ukulima wangu nimekuja kujifunza kitu kimoja ambacho ni tofauti kabisa na jembe. Bwana, shamba langu lipo karibu na kanisa fulani hivi la Kirokole Tanzania. Shamba langu mpaka mmoja na kanisa. Niliganzia nyuma kulima, muda wa maombi nikawa nimefika dirishani kwao. Mchungaji, picha linaanza. Asante Baba, katika jina la Yesu. Tunaamini kuwa wewe Baba ndo mkuu wa wakuu, ndo mfalme wa falme. Wewe Baba ndo Alfa na Omega. Ulisema tuombe Baba tutafunguliwa. Tuombe kila kitu tunachoweza Baba, wewe ndo mbariki, utatubariki, utatusaidia. Gusa kila mmoja mmoja Baba. Sasa nikasema hapa na mimi ndo siku maalum ya kuguswa. Nkashika goti langu nililoanguka nalo na bodaboda likaumia muda mrefu. Baba akaendelea kushusha, akasema Baba, katika jina la Yesu, tembea nao waumini wako. Ona kijana hapo nje anavyohangaika na jembe, anahangaika Baba. Gusa Baba, gusa, gusa, achia twende kwao, gusa, achia twende kwao, gusa, achia Baba twende kwao. Nikasema huyu mchungaji vipi? Mara mchungaji picha linaanza, nikasikia Baba gusa, achia twende kwao. Hatuchezi tena na hawa mashetani wekundu Baba. Baba, hatuchezi tena na mashetani hawa wekundu Baba. Sasa ndo nkagundua Bwana, usije ukapenda kitu kupitiliza. Kwa hiyo nilichojifunza kwenye jembe kiko tofauti kabisa na kilimo. Nimejifunza kuwa usipende sana kitu kupitiliza. Kipindi sijamalizia kusikiliza maneno ya mchungaji, akatokea baba mmoja ni wa umo umo kanisani, akasema, kijana, umemsikia mchungaji? Nikasema ndio. Akasema huyu mchungaji ametufanyia ubaya ubwera. Asante.
Haya, asante sana kwa Philip Black. Chukua mikrofoni yako. Haya, majaji tusikie mnasemaje kwa Philip Black, mshiriki wa Sheka Elino Lizoke, wakati Dida Group ndio ambao mtapata kwenye stage, alafu tutamaliza na Msuka Vipara.
Phil Black,
Naam.
yani mimi kama chief judge katika Stage uliofikia sasa hivi ya top 10, usitegemee niwe na negative comment kuhusu wewe.
Ndio.
Kwa vyovyote vile lazima ni appreciate kitu ambacho umeshakionyesha mpaka sasa hivi.
Asante. Ndio.
Tukutane kule juu, sawa eh?
Nashukuru.
In the name of Jesus. Liko neno ambalo linakwenda kunena maishani mwenu. Haleluya. Apostle, kuna muujiza mwingine hapa. Nini kimetokea? Mwanamke huyu hapa ameweza kusema ya kwamba toka ameingia Rio de Janeiro aliweza kupewa bia shilingi 2500, lakini amekutana na Mol P ameweza kumwongezea bia tatu. Samahani, nilioko mbele yenu ni Senga. Sina maneno ya kusema, lakini mimi sina ugomvi na mfurugo mtu yoyote. Sawa sawa. Okay, nataka niwaletee kitu ambacho nyinyi wabongo mmekizoea na Ulaya ambapo kipo. Mtoto wa Ulaya anakuja kiulaya Ulaya. Sikia, ameamka asubuhi, huyo ni mtoto wa Ulaya. Daddy, please come back for me. Huyo ni mtoto wa Ulaya. Anamwambia baba yake anataka kuondoka kwenda shule. Daddy, me I can go back to school. Sasa huyu ni mtoto wa kibongo babangu. Wewe shule kwa hujui kusalimia mpaka nikusalimia shikamoo. Unasikia Ashura anamuita. Ashura baba naye. Huyo ni mtoto wa kibongo. Alafu hapo hapo anakuletea wanafunzi ambao ni vichwa ngumu.
E bwana, shuleni kuna wanafunzi, yani mwanafunzi ukiweza kuwa mwalimu unaweza kushangaa unajinyonga. Yani mwanafunzi unamuuliza swali akujibu kwa Kiingereza, sikia anavyojibu. Naomba unijibie kitimoto kwa Kiingereza unasemaje?
Chair fire.
Unasikia? Unasikia? Sasa sikia, anaenda kumuuliza swali la pili, utacheka hadi ulie. Maskini akipata matako lia mbwata. In English?
Pua hizi bigi nyashi.
Unaona, unaona? Unaona? Yani ukipata wanafunzi kama hawa shule unaweza ukafa. Moja jumlisha moja.
Ikumi nemo tata.
Unaona wanafunzi kama hawa? Eh bwana, mimi siku moja kuna mawindo yangu nikasema ngoja nikafanyeje, nikatafute kadem bwana. Sasa ile nimekutana na dem kama approach fresh nini, akanambia njoo maskani, lakini fika maskani rusha jiwe kwenye bati, mimi nitatoka. Siku ya kwanza nikarusha jiwe, siku ya pili narusha jiwe, dogo atoki, kumbe baba amekuja. Ile narudi nyuma najigonga kwenye kifua cha mtu, kumbe ni baba. Naangalia mbele naona kuna kakanopi, nikakimbilia umo umo kuja kuangalia.
Haya, hao wanaitwa Dida Group. Tusikie majaji wanasemaje kuhusiana na Dida, na atakuwa mbaki mshiriki wa mwisho ambaye ni Msuka Vipara. Majaji, so mnaweza mkasema kuhusiana na Dida Group, alafu Msuka Vipara unasogea.
Dida Group, nyie bado ni vijana wadogo sana, sawa? Kwa hiyo naweza kusema kwamba safari ya stand up comedy mmeianza mapema na mna muda mpana sana wa kufanya mambo makubwa zaidi. Niwatakie kila la heri aisee.
Haya, makofi kwa Dida Group.
Ndugu zangu, asanteni sana kwanza kwa kuja kunisikiliza.
Wanaume wa Lebeili hoye! Wanaume wakatili wakatili hivi, wanyanyasaji wanyanyasaji hoye! Bwana, nimejifunza kitu kutokana na haya mambo. Wanaume tusiwe tunaishi kwa misingi fulani hivi ya kikatili katili. Unaona eh? Bwana, mimi nilikuwa naishi tu na familia yangu vizuri, ila familia yangu ni kwamba mama mtu nilikuwa aongei. Kwangu tu ni kwamba azungumzi chochote. Sasa siku moja bwana, nikawa nimebanwa na tumbo usiku. Wakati najua kwamba ndani ya familia mimi ni mkatili, hata sina mtu wa kufanyaje wa kunisaidia. Ikabidi nikazekaze tu kiume hivyo hivyo. Si unajua eh? Asubuhi ikabidi nitafute kifaa kwa ajili ya kuhifadhia ile nini haja ndogo kwenda kuchukua vipimo maabara. Sasa kwa sababu nimeacha tu nimeandaa hapa haja yangu ndogo ili nende nikachukue vipimo, wakati mama mtu anatoka huko akaipiga teke ikadondoka. Sasa akawaza hapa ili jamaa likija silindadiua. Ikabidi achukue ile haja yake ndogo ajazie mle. Unaona eh? Sasa mimi mzee mwenyewe natoka huku nabeba haja yangu tu naenda maabara. Kwanza nashangaa. Kakati picha linaanza. Dokta wa kwanza ananiangalia, alafu anakimbia. Akaenda anakuja na dokta mwingine.
Haya, asante.
Msuka vipara.
Naam.
Naona MC alivyosema haya asante ni kama vile umejipiga kofi. Kwa nini?
Nilitamani nimalizie.
Ulitamani umalizie lakini muda umeisha. Hongera sana, mpaka hapa wewe ni mshindi.
Ndio.
Tusubiri matokeo.
Asante sana.
Haya, asante sana. Sasa DJ, kwa sababu washiriki wote wamemaliza, majaji ambao walikuwa wanasimamia shindano hili watakuja kwenye stage kwa ajili ya kutangazia washindi, lakini pia mkurugenzi wa Kasibante FM atakuja hapa, lakini pia mwenyekiti atakuja hapa kwa ajili ya kuweza kuwatangaza washindi. Wakati majaji wanaweka majina na kuja kutangazia washindi, hawa wanaokuja kwenye stage muda huu hapa walikuwa ni miongoni mwa majaji. Hawa ni wachekeshaji pia ndani ya mkoa wa Kagera. DJ lete Baba Kaija aka Joao.
Aro. Mjomba we.
DJ, yani unanileta na kamziki kadogo hivyo, yani kadogo.
Watu wako huku unaangalia huku we vipi?
Ngoja DJ, naomba unilete upya. Kaziki kashe mikananga hii. Leta kaziki.
Kyonka yeshutiwa ya kuwati. Oti.
Otyo. Ah, sawa. Tuko nyuma ya speaker.
Sawa.
DJ kamata rucha. Nini hapo magenyi?
Tayari.
Jamani, Rio de Janeiro safi. Neno ni sheka elino lizoke. Mgeukie mwenzako mwambie Mungu anakupenda.
Kwa bahati mbaya unamgeukia unakuta ni mtu anayekudai.
Pale pale.
Anakuambia naomba hela yangu.
Mpaka era kange nanka. Sibire nkulebe iremu.
Hicho ndo kimbembe. Alafu mbaya zaidi anakuta unabia mkononi. Mnalipana.
Yaani unakunywa bia wakati nakudai.
Baba Kaija.
Aro.
In short, mimi nafurahi sana mtu anazaa mtoto kanisani anamuita
Emmanuel.
Wa kike anamuita
Anamuita witi.
Akipata pesa anamuita
Kanisani anamuita witness.
Yes.
Lakini akipata pesa huwa wanabadilisha, si amepata hela. Witi.
Akikosa pesa anamuita
Na penyewe wanabadilisha kwa sababu na yenyewe ina ukosoaji.
Ndio.
Kawiti we.
Safi kabisa.
Na hiyo sio kwa Wahaya tu. Unajua kila kabila lina malingo yake. Hata Wasukuma.
Hata Wasukuma.
Kanisani anamuita, wanaulizana wabyalaka kanake kakima kaletanwa nani?
Jeturuda.
Jetruda. Sasa ngoja kachangamke. Kajua kupepeta mpunga kwenye mashine.
Yes. Utashangaa.
Baba Jetu.
Jetu bebe. Lakini hata watoto wa Kiaya wakiwa form 1 anavyoongea neno kwa Kiswahili na Kiingereza anasema hivyo hivyo.
ndio
Akimwambia mwenzake, lakini wewe koku utapigwa na mwalimu, na Kiingereza hivyo hivyo.
Sasa si tayari?
But you, kakuyu, teacher is will beat you.
Yaani hata watoto wa Kisukuma akimwambia mwenzake neno kwa Kiswahili na Kiingereza hivyo hivyo.
hivyo hivyo,
Lakini wewe manota utapigwa na mwalimu na Kiingereza hivyo hivyo.
Anasema hivyo hivyo. Bebe, but you manota wewe
okutulwa no teacher. Yaani neno lilivyo analiweka kwa Kiingereza alafu lafudhi ya Kisukuma.
Lakini mimi naona hili la mtu kumwambia mwenzake, kuambia watu mgeukie mwenzake umwambie Mungu anakupenda, huwa linasababisha upendo. Japo kuna sehemu linaleta mtafaruku kidogo, wasiwasi.
Ni kweli kabisa. Baba Keja, mimi nafurahi sana jamani. Usiombe ukutane na mwaya msomi kwa sababu ya time.
Msomi.
Mwaya msomi msibani ukimpa pole analia Kiingereza. Huyo ndo mwaya msomi. Huyo hapa, twende haraka haraka kwa sababu ya muda. Pole sana ndugu yangu. Wana tabia ya kwenda na tishu. Pole sana rafiki yangu.
Thanks my friend.
Pole sana.
My dad is dead.
Oh my God, dad is dead.
Sasa kutana na Khadija ange hajasoma alafu amefiwa na baba yake.
Ambaye hajasoma kama mimi.
Usitangaze shida zako kwa mtu.
Tena mwaya wa Muleba kule Yangiro.
Wewe ndio hujasoma.
Ngugu anini hata shomile.
Wewe ndio hujasoma.
Naam.
Mpora bojo na mzee wawe pole sana.
Ocho mzee wange chiaweira berangulire pikipiki mutangire nkahi.
Haya, makofi mengi kwa Mjwau.
Iwe eshanshasa nekibanja berateka mpere mbaja kunzuruzunga bali mukashimizo.
Obutagamba bwawe tihabanja batiheire rugema okwetiza kwawe.
Chonga iwe pude we pude oleba akabati karabalire kindazi mutuletere tukiteyo kuchura n'okweta kisi.
N'okweta kibojo.
Haya, makofi mengi sana kwa Mjwau.